Wanafunzi wa shule ya Karume Day and Boarding English Medium Primary School. Kama unavyojua na ahadi tuliyotoa, leo ni tarehe 27 mwezi wa 4 2014. Mungu ametujalia tumeamka salama katika safari yetu. Hivi sasa ndio tunaanza safari yetu ya kuelekea kwenye mbuga za wanyama za Mikumi. Humo safarini tutakwenda tunawasiliana na watu wa Mikumi, maana sasa hivi inaonekana kuna mvua nyingi zinanyesha. Kama kutakuwa na hali sio nzuri ya mvua kwenda kunyesha Morogoro, tunaweza kubadilisha mwelekeo tukaenda kwenye mbuga za wanyama za Serengeti. Bahati nzuri kwamba tumeshafanya order sehemu zote, wanatufahamu. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano wa kubadilisha njia ya kwenda Serengeti, tutapeana taarifa huko njiani. Lakini safari hii kwa asubuhi ya leo ni ya mwelekeo kuelekea Mikumi mkoani Morogoro kwa ajili ya kutembelea mbuga za wanyama za Mikumi. Kama mnavyoona, mnaona magari yetu mawili ya shule yameshajipanga hapa asubuhi. Wanafunzi wameshaingia ndani, baadhi ya wanafunzi hapa ndani. Kwa hiyo tunaelekea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tutakwenda katika safari nzuri na tutafika salama.
Baada ya mwongozo wa safari kuelekea mbuga ya Serengeti, kisha safari ikaanza na kuanza kuviacha viunga vya mji wa Bukoba. Wanafunzi wakiacha mazingira walioyazoea ya shule yao ya Karume. Tulipofika maeneo ya Kemondo, takriban kilomita 25 kutoka Bukoba mjini, ari ya safari ikawa juu miongoni mwao. Wanafunzi hawa wakaanza kuimba nyimbo za kuisifia mbuga ya Serengeti, wakiwa na shauku kubwa ya kuwatazama wanyama mbalimbali ambao huenda wamekuwa wakiwatazama katika vitabu ama kuwatizama katika televisheni.
Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, oh Tanzania oye. Twaomba tufike salama, safari yetu amba, safari yetu amba, tunapokwenda amba, ni mbali sana amba, Mola jalia, twaomba tufike salama, Mola jalia, twaomba tufike salama, safari yetu amba, safari yetu amba, tunapokwenda amba, ni mbali sana amba, Mola jalia, twaomba tufike salama, Mola jalia, twaomba tufike salama, safari yetu amba, safari yetu amba, tunapokwenda amba, ni mbali sana amba, Mola jalia, twaomba tufike salama, Mola jalia, twaomba tufike salama.
Tukafika eneo la Kyamyorwa, kilomita chache kutoka Muleba mjini, ambapo mkurugenzi wa shule ya Karume Sefu Mkude akatoa maelezo.
Wazazi na wapenzi wa shule ya Karume, hapa mnaponiona tumefika njia panda ya hii ni njia panda hapa inaitwa Kyamyorwa, njia panda ya Muleba, njia panda ya kwenda Chato na njia panda ya kwenda Biharamulo. Kama nilivyosema toka asubuhi, aim kubwa ya safari yetu ni kwenda Mikumi. Sasa tumefika hapa njia panda, tunatoa maamuzi aidha tuende Mikumi, na nilisema toka mwanzo kwamba hali ya hewa ya Mikumi sio mzuri, mvua zinanyesha sana. Sasa hivi tunabadilisha mwelekeo, badala ya kwenda mbuga za wanyama za Mikumi, tumebadilisha njia, tunakwenda mbuga za wanyama za Serengeti.
Tunaona kulingana na hali ya hewa na au ni wanafunzi wanahitaji kuishi katika mazingira ya salama, na lengo la kwenda kuangalia mbuga za wanyama za Mikumi ni kuona wanyama kama tembo na nini, kwa sababu kuna Serengeti. Naona tufanye maamuzi ya busara twende Serengeti, ili lengo ni kufundisha watoto kwa vitendo. Japo kuna wengine walishawahi kufika, lakini kuna wanyama wengine hawakuwaona. Kwa hiyo watabahatika kuwaona siku ya leo na kesho kutwa.
Na kisha tunawasili Geita, mji wa dhahabu uliosheheni migodi mbalimbali, na hapa wanafunzi wakatakiwa kupata mapumziko ndani ya Desire Hotel. Nia ni kupunguza uchovu wa safari.
Watoto wa mjambo.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Desire.
Girl, you got me high, and if you wanna try, the girl go there tonight. 'Cause I'm in the mood, as long as you feeling the groove, I deal with you. Personally, personal, personally.